Uongozi bila viongozi wa siasa, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo na ukiangalia dira rasimu inaongelea demokrasia, si ndio? Ambayo ni moja kati ya msingi mzuri. Najua kuna mwenyekiti wa UVCCM hapa, sijui yuko wapi.
Yuko hapo mbele kabisa, hapo mbele kabisa Dabela.
Hongera kwa kuteuliwa, nilikuwa namjua mwingine yae. Sawa sawa. Na baada ya hapo najua kuna mwenyekiti wa ACT Wazalendo, si ndio?
Huyu ni Waziri Kivuli, atajitambulisha, lakini ngoja tumsikie kwanza.
Waziri Kivuli. Sawa sawa.
Kaka Kawaida.
Viongozi wa UVCCM mna lipi la kutuambia?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri na viongozi wote mliokuwepo, mimi nimeambatana hapa na viongozi wengine wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na sote tumetoka mbali, tumesafiri umbali mrefu kuja hapa. Lengo lililotuleta ni kusikiliza mawazo, mchango wa vijana, na kwa sababu haya yote na mengine yakipangwa yakiratibiwa, na sisi tunakuwa miongoni mwa wajumbe na timu wa kuratibu na kupanga. Kwa hiyo kilichotuleta hapa sisi leo ni kusikiliza mawazo ya wenzetu, kuyachukua na sisi kuyatilia mkazo, yafanyiwe kazi kwa niaba ya vijana wengine. Lakini nataka niwakumbushe vijana waliokuwepo hapa pamoja na mimi mwenyewe, wasisahau pia kuweka mkazo na mambo ya WAZEE, kwa sababu huo mwaka 2050 tunaozungumza, mimi na wao tayari tutakuwa WAZEE. Nakushukuru, asante sana.
Asante sana comrade, naona umekuja na comeback ya hatari sana.
Umeona, lakini kama hujasogea, Rama, mimi ni mlezi wa vijana.
Okay.
Hamna kitu ninapenda kama mabinti kwenye siasa. Umeongea mwenyekiti, tunaomba makamu atusalimie au aseme chochote.
Ndio.
Ila Dabela, unamaliza lini ulezi? Tafuta wa kumrithisha sasa. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nashukuru sana mwenyekiti amemaliza yote, isipokuwa baada ya kuipokea rasimu hii siku ya jana nikapitia kwa uchache, ninazo inputs chache sana kwa zile nguzo ambazo tunazizungumza kutengeneza nyumba pamoja na msingi kupata paa. Mheshimiwa Waziri na vijana wenzangu, nijikite katika swala la utawala, amani, usalama na utulivu. Katika rasimu hii itakapofikia hatua ya mwisho, natamani kuona upande wa ushirikishwaji wa wadau ukitiliwa mkazo katika dira hii itakapokuwa imekamilika. Lakini upande wa uchumi imara, jumuishi na shindani, swala zima la teknolojia litiliwe mkazo, hususan katika zile sekta za msingi, mathalan kilimo, viwanda na huduma ambazo zitaongeza tija. Vile vile kuweka sera ambazo zinawagusa moja kwa moja wafanyabiashara wadogo na wakati, hususan kwa mikopo na mafunzo. Lakini katika swala zima la uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, niseme tu kwamba mfumo wa elimu hususan unaoashiria uvumbuzi wa ujasiriamali uweze kutiliwa mkazo ili kuzalisha ajira nyingi. Pia kuwekeza katika usawa wa kijinsia katika program tofauti tofauti kupunguza umaskini. Lipo swala mtambuka la mazingira, uhifadhi. Sisi kama vijana tunayo nafasi kubwa, hususan kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika miradi ya kijani na matumizi sahihi ya nishati safi na ubunifu wa teknolojia rafiki kulingana na mazingira yetu. Lakini katika swala zima la usafirishaji fungamani, kipekee teknolojia pia itiliwe mkazo kupitia rasimu hii, hususan katika usimamizi wa miundombinu, kuunganisha sekta za usafirishaji pamoja na masoko kwa njia ya kidijitali. Vile vile kuongeza uwekezaji katika reli. Tunayo reli hii ambayo ni ya standard gauge, kuhakikisha kwamba bidhaa nyingi zinasafirishwa na kwa gharama nafuu, kupunguza utegemezi wa barabara peke yake. Swala zima la sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Waziri na vijana wenzangu, niseme kwamba tafiti pia ziongezwe, hususan pia zinazohusiana na nishati, afya, kilimo, ili kupata suluhisho basi ya changamoto zile za ndani zinazotukabili sisi vijana, na kuongeza ushirikiano na sekta binafsi kama ambavyo nilieleza awali. Lakini kwa kumalizia, ziendelee kubuniwa sera tofauti tofauti zitakazoongeza ubunifu na teknolojia za ndani, kupata msaada wa kifedha na kitaalamu kuleta mabadiliko katika sekta binafsi. Swala zima la utafiti na maendeleo ambalo ni linatugusa sisi vijana kwa namna moja au nyingine, tuzingatie tafiti zinazoenda kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii ili kukuza ushindani wa kimataifa. Mwisho kabisa kabisa, mageuzi ya kidijitali. Kwa namna moja au nyingine, sisi ni wahanga wa sayansi na teknolojia. Tuende tukaharakishe utekelezaji wa huduma Hususan za serikali mtandao. Sasa tunafahamu tunayo iga. Lengo ni kupunguza urasimu na kila kitu kiwe katika mtaala huo. Na mwisho kuongeza mafunzo ya ujuzi na kidijitali kwa rasilimali watu. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Shukran sana.
Ninaitwa Rehema Sombi Omari, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na ni mbobezi wa afya ya jamii.
Okay, leo tumebarikiwa sana kwa sababu tuna vijana viongozi wengi sana.
Mimi
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya Msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.